Bwana, kuelekea Machi 1 dabi ya Kariakoo, mambo mengi yanazuka kwenye mitandao ya kijamii. Sakata la uraia baadhi ya wachezaji watatu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara limekuwa gumzo kwelikweli. Tukasema tumfuate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tuzungumze naye kuhusiana na hili limekaaje kuelekea dabi ya Kariakoo. Hamisi Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema kaka.
Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri kaka. Kwa nini kuelekea dabi ya Kariakoo?
Pengine hofu.
Subiri kwanza. Kwa nini kuelekea dabi ya Kariakoo? Kwa hiyo ina maana dabi ya Kariakoo yenyewe inazuia mambo mengine yasifanyike. Si ndio maana yake? Yaani kwamba ni mambo mengine yasiendelee, yani watu wasihoji, mambo mengine yasifanyike. Kisa dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ina scenario zake na mambo mengine inabidi yafanye nini? Yaendelee. Kama kuna shida, kama kuna kitu watu wanakiona, lazima watu wahoji. Si mna vizuri? Na sio kwamba eti watu wakihoji vitu vya msingi watu waanze kuvioanisha na dabi. Unajua ili kufikia fikia, unajua kufikia fikia vile vitu vipita. Yani nilichokuja kukigundua Tanzania tuna kasumba mbaya sana, tabia mbaya sana ambayo hii tabia kama tusipoimaliza kaka, inaweza ikatuletea ikatupeleka pabaya. Simula vizuri kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu. Yaani kwamba kikitokea kitu chochote ambacho hakieleweki kikiwa kinahusu klabu ya Yanga labda Simba, simula vizuri kwa sababu ndio klabu zenye nguvu. Yani watu hawataki mkizungumzie, hawataki mtoe maoni kwa sababu ni kibaya kinawahusu wao, yani watu roho zinawauma yani. Simula vizuri, wanataka kipite tu yani. Ukikosoa wewe kwa upande huu, kwa mfano hivi sasa issue na trend ya uraia, alafu Yanga wana mtu kama Damaro Camara, simula vizuri roho zinawauma. Yani wao hawataki nyinyi mzungumze, mnatakiwa mkae kimya. Simula vizuri yani lipite tu. Mkizungumza inaonekana hamwapendi. Kaka, hiyo ni kasumba mbaya sana, mbaya mno, kwamba yani mambo mabaya yazungumzwe kwenye vilabu vingine tu, kama watu wanafanya vibaya vibaya, yani vitu vya hovyo hovyo. Kwa sababu hili issue ya uraia kwani imeanza kuzungumziwa labda Mohamed Damaro Camara akiwa Yanga, Emmanuel Kieki akiwa Singida pamoja na Arthur Bada, unakumbuka issue ilizungumzwa na tulizungumza sana, watu walipiga kelele, uongo kweli, mpaka ikaibua mijadala, mpaka wakatafuta watu wa uhamiaji. Si unaona vizuri, ilizungumzwa. Sasa katika klabu ambayo imeplay smart sana, na ndio maana unaona kwa sababu ya hizo kasumba na tabia za kishamba ambazo zipo, ya kwamba eti kikitokea kitu kibaya, kwa sababu kwa mfano kikitokea kitu kibaya labda Young Africans, Simba wakiwa wanakipinga hicho kitu, wewe ukisapoti unaonekana uipendi Young Africans. Sio vizuri? Ndio maana unaona mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusiana na hii issue. Lakini kuna kitu kimoja mimi nataka niwanandii. Kuna kitu kimoja ningependa ni watahadharishe watu wa mpira, mashabiki wa Yanga ambao wananuna kuhusiana na hili sakata la masuala ya uraia ambalo inawezekana limeibuliwa na Simba kwa sababu wao ni watani zao wa jadi, basi wanaona haitakiwi kusapotiwa. Mimi nitakiwa niwaambie kitu kimoja. Walipofika hivi sasa Simba na Yanga imefikia hatua kwenye uadui, sio utani. Na kuanzia leo mimi nitaacha kutumia neno utani wa jadi kwa sababu utakuwa ni unafiki. Juzi nilisikia mahojiano kati ya kaka yangu Ibrahim Masudi Maestro wa EFM, alikuwa anafanya na Ali Kamwe. Akamuuliza kuhusiana hili swali la kwamba mlipofikia hivi sasa Simba na Yanga ni rivals au ni watani wa jadi, yani maadui au ni watani wa jadi? Wakasema ni watani wa jadi, ila tu nini, kama Kupelemba pelemba hivi. Si mna vizuri? Lakini kaka, ukitaka kujua kwamba sio utani wa jadi unaoendelea hivi sasa, ni uadui. Kwenye mambo ya msingi yanahusu mustakabali wa mpira wa miguu wa Tanzania, Simba na Yanga washirikiane. Yaani tukiongea ukweli, mustakabali unaona kabisa hichi kitu hakijakaa sawa. Eti kwa sababu tu amekianzisha Simba, wao hawakisapoti. Ila kumbuka hicho kitu alichokianzisha labda Simba kinatoa taswira ya mustakabali mzima wa mpira wetu. Wao wanachagua upande ambao inawezekana ukawa unaumiza, si vizuri, au sometimes ukawa unajenga. Hapo kuna utani wa jadi? Kuna utani wa jadi au ni unafiki mtupu? Si vizuri? Mfano, hii issue ya uraia. Issue ya uraia haikuanza Yanga wala Simba, ilianzia Singida. Si vizuri eh? Hawa wachezaji watatu kitambo walipewa issue uraia, ambapo sisi tulioji sana wanahabari. Issue imekaaje? Kama tunaona inafaa, kuna wachezaji wengi wenye vipaji wanakuja hapa, wanakuwa hawajazitumikia timu zao za taifa. Basi kama tumeanzisha huu mpango, tuwe tunawapa. Lakini tangia ule mpango uliotokea kwa Singida Black Stars kwa wale wachezaji watatu mpaka kesho kutwa umeendelea tena. Umeendelea tena. Kwa kama ungekuwa una manufaa, why tusiendelee? Nakumbuka kipindi kile Simba walipinga, na ndipo hapa mimi napoona wako sahihi na wako smart sana kwenye hii issue. Why tusiwasupport, tusiwasifie eti kwa sababu eti nyinyi Yanga mtakasirika? Wachukie, wakasirike, wanune, wavimbe, wapasuke. Simula vizuri. Ila mimi kwenye ukweli nitasema ukweli. So Simba wana play smart sana kwenye hii issue. Simba walivyoona vile, mimi barua jana nimepost kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Simba walienda na wenyewe kuomba wachezaji 9. Kama issue kweli iko serious, basi na sisi mwape uraia hao wachezaji 9. Lengo na madhumuni kwa ukiwa na akili kubwa, lakini ukiwa na akili mgando huwezi kuelewa. Ilikuwa ni kufikisha ujumbe wa kwamba kinachofanyika si sawa. Si vizuri. Kipindi hicho Singida wamesajili wachezaji wengi na idadi ya wachezaji wa kigeni imezidi. Si vizuri. Sasa hilo jambo ambalo walikuwa wanalipigania Simba lilikuwa ni kwa sababu yake yeye au mustakabali wa mpira wetu. Uliona Yanga wamesupport ile issue. Yanga walikaa kimya kama hakuna chochote kinachoendelea. Ndio maana watu wakawa wanaonyesha kwamba hawa na wenyewe inawezekana hii issue ikaja kuwanufaisha. Na kweli huku mbeleni imekuja kweli kuwanufaisha. Mohamed Damaro Camara kasajiliwa Yanga kama Mtanzania. Ina maana Simba walikuwa mbele ya muda kukataa ile issue. Kaka, duniani kote vilabu vikubwa ndio huwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuupigania mpira wa nchi. Mfano Spain, Real Madrid na FC Barcelona pamoja na uadui wao na nini, si mna vizuri. When it comes kwenye issue ya mpira wa miguu unataka kuharibiwa au kuna kitu chochote hakiendi sawa, huwa wanaungana wanakuwa kitu hichi kimoja, wanapinga mamlaka. Na ndio maana leo hii ukienda kwenye ligi kuu ya Spain, La Liga, unakuta kuna mgogoro kati ya Javier Tebas, rais wa bodi ya ligi, muone ya ligi kuu ya Spain, La Liga, na Real Madrid na FC Barcelona, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi wanavipinga kwa mustakabali kwanza wa maslahi yao kama timu kubwa, pili maslahi ya ligi. Lakini sio Tanzania. Tanzania kikifanyika kitu kibaya, hizi timu kubwa unakuta wanachagua upande, hao wanasapoti ubaya, hao wanasapoti uzuri. Hao tunaweza tukatengeneza ligi ya namna hiyo, wakati hao wenye nguvu ndio tulitegemea wawe sauti ya hawa wengine wadogo ili kuifanya hii ligi kuwa the best. Na kibaya zaidi, wanapogawanyika vile wanawagawa mashabiki zao. Kwa hiyo wewe kama unasimama kwenye eneo la kutetea maslahi ya ligi, kwa sababu utakuwa unatetea labda upande ambao wapo labda Simba, au Yanga, wewe mchambuzi au mwandishi unaonekana wewe ni mbaya, wewe ni shabiki wa timu fulani, unatumika na timu fulani, kwa sababu tu wao wameamua kuchagua upande, na upande huo wewe ukubali ni mbaya. Si unaelewa vizuri? Sasa vita ni vita mura. Mimi Hamis Kabwe nikiona timu imechagua upande mzuri, mfano hivi sasa Simba, kuna eneo unaona kabisa wakichagua wanachagua upande mzuri kwa maslahi ya mpira wa Tanzania, mimi naendana nao. Sasa una hiari ya kunisikiliza kama ni vitu vya msingi, au una hiari ya kuishi na ushabiki wako maandazi, ukabaki na upande ambao kwangu mimi naona sio sahihi. Utajaji wewe. Ukinijaji mimi ni shabiki, ukinijaji mchambuzi, ukinijaji mwandishi, is up to you. Lakini ukweli unapaswa kusimama pale pale. Wanachokipigania Simba Sports Club sio kwa maslahi yao wao, ni maslahi ya mpira wa miguu wa nchi. Hawa wanapewaje uraia kiholela holela? Watu wakaoanisha na issue ya Kibu. Kibu Dennis Prosper. Mbona Kibu hamkusema? Kibu ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kuibua mjadala hapa wakati anapewa uraia. Uongo kweli? Mjadala ulikuwa ni mkubwa, kwa nini Kibu anapewa uraia? Ikaja ikaonekana Kibu Dennis amekuja Tanzania akiwa na miaka 6, bado mdogo. Amekulia kwenye kambi ya wakimbizi Kigoma. Bado mdogo Kibu Dennis yuko Tanzania. Tofauti na hawa kina Damaro Camara, kina Emmanuel Keyekeh, kina Arthur Bada ambao walikuja Tanzania ni watu wazima na kadhalika. Na unaona nyuma ya kile kitu kilichofanyika kuna kitu watu walikitaka. Lakini kwa Kibu Dennis kuna kitu gani watu walikitaka? Ni kwa sababu Kibu Dennis alikuja hapa akiwa mdogo. So watu wanajitoa ufahamu kwa kuzipenda sana hizi club. Tunakuta mtu anajitoa ufahamu, anazungumza ujinga ujinga mpaka anasema huu vipi? Yaani anajifanya anazipenda sana Simba na Yanga kuliko mpira. Sasa watu ambao tunapenda mpira, bora uniambie mimi nimechagua upande maradufu, lakini kama inahusu maslahi ya mpira wa miguu nitasimama na hiyo timu kwamba wapo sahihi kwenye hili. Simba Sports Club wana play smart na wapo sahihi kuhoji issue ya Damaro Camara kucheza kama Mtanzania ikiwa bado hajawa eligible kulitumikia taifa la Tanzania, na ndio maana haitwi timu ya taifa. Anakuwaje Mtanzania? Emmanuel Keyekeh, muda mrefu Simba wamelipigania hili. Kwa hiyo tulitegemea hata Yanga kwa sababu na wenyewe ni timu kubwa, waungane na hao wengine na hao wenzao Simba Sports Club, sauti yao ikiwa moja, haya mambo yataisha. Hata mambo mengine ya uhuni uhuni ambayo yanafanyika kwenye ligi yataisha kama sauti yao ikiwa moja, Simba na Yanga. Lakini washangaa huyu anachagua upande ambao unaona kabisa sio sahihi. Alafu nataka si waandishi wa habari au wachambuzi au watu ambao wanafuatilia masuala ya mpira tusapoti. Kaka, wewe unaona iko sawa hiyo? Kwa sababu sisi wote ni waandishi wa habari kaka, na ndio maana kwenye eneo la uandishi wa habari kuna kitu kinachoitwa investigation journalism. Sibula vizuri. Kwetu kama ingekuwa hiyo issue inafanyika smart na watu wanafuatilia kweli kweli, kuna scandals nyingi sana hapa katikati zingeibuliwa na ingetokea matatizo makubwa sana, mimi nakwambia ukweli. Si unaelewa vizuri? Sasa issue smart kama hizi unazioanishaje na mechi ya tarehe 1? Yaani unazioanishaje? Yaani issue ambayo tumeongea hapo logic. Sasa Simba wanaogopa vipi kwenda tarehe 1? Kwamba Simba wanamuogopa Mohamed Damaro Camara.
Nimeona wengi pia wanajiuliza hivyo kwamba mnyama ana hofu na dabi, anaanza kuhoji sasa hivi.
Si ndio nauliza kwamba mnyama hajaanza, ndio maana nimekupa hiyo historia. Mnyama hajaanza kuhoji juzi, jana. Mnyama ana play smart sana kwenye hizi issue. Na ndio maana kuna eneo naona inawezekana wakawa hadi baadhi ya viongozi wa Simba wakawa wanatengenezewa ubaya, kwa sababu hawa baadhi ya viongozi wa vilabu vingine kuna baadhi inawezekana wakawa ni ndumila kuwili, wanawatengenezea hao ubaya kwa sababu wanachokioji hawa wengine si wanaishi kwa unafiki, Sio kwamba waoni ni tatizo hili, lakini wanaogopa kuungana nao ili wasionekane wabaya sehemu fulani. Wanawatengenezea hawa ubaya, lakini wanachokioji hawa wapo sahihi, ambayo itakiwa ipatikane sauti moja ili haya mambo yafanye nini, yadhibitiwe na hata mamlaka nao waone. Kwa mfano kama TFF, bodi ya ligi. Sasa ukizungumza hivi, kwa mfano TFF au bodi ya ligi na kadhalika, wanasema wanakuja sasa kutugeukia sisi wachambuzi, waandishi kwamba tunaichafua ligi. Tunaichafua ligi kati ya sisi na nyinyi ambao mnaruhusu hivi vitu vitokee. Wakina nani wanaichafua ligi? Oh, hii ligi ikishakufa unafikiri vipindi vya michezo vitakuwepo? Bora vife vipindi vya michezo. Vife vipindi vya michezo, vife. Lakini lazima tu play smart. Yaani mimi niko radhi kuikosa ajira ya uchambuzi. Niko radhi kuikosa ajira ya uchambuzi, ukasi na nini. Niko radhi niendeshe bajaji. Sio vizuri. Lakini mpira wetu uwe fair brother. Haya mambo ya kiunihuni yaondoke. Yaani bora tupoteze thamani na kila kitu kuhusiana na ligi yetu. Na mimi bora nipoteze hata kazi yangu. Niko tayari, nimeamua kujitolea hivyo. Ili mradi haya mambo ya kihuni yanayoendelea kwenye mpira wetu afanye nini? Yaondoke. To play smart. Ligi yetu iwe bora, tuone ushindani wa kweli. Mimi nilikuwa nalalamika kuhusiana na issue ya udhamini wa timu nyingi. Nimelalamika mara ngapi hapa? Lakini watu wanaziba masikio. Afu wao maisha mengine. Afu wao wanakuja eti wanalalamika, oh, waandishi wa habari mnachafua ligi, wakati nyinyi ndio mnakaa mnazungumzia kwenye vyombo vya habari na kadhalika. Okay. Ife na vyombo vya habari viue hivyo vipindi vya michezo, vife. Vife hivyo vipindi vya michezo, mvuto wa ligi, kwa sababu chanzo cha kuharibu ligi sio vyombo vya habari. Sisi lazima tujadili ili kuitibu na kuilinda thamani ya ligi ili iendelee kuwa bora zaidi. Lazima tuzungumze. Sisi kazi yetu ni kuelimisha, ni kuburudisha, sio vizuri, na kuhabarisha. Kwa hiyo tutakapoona kuna udhaifu lazima tuseme. Tukikaa kimya ndio tunazidi kuiua ligi. Mimi nipo tayari kupoteza kibarua changu cha uchambuzi, sijui pale, nipo tayari, ili mradi tu tuone ligi ikiwa imesimama, inafuata uweledi. Kwa hiyo watu waache propaganda, unafiki kusema kwamba eti Simba kuzungumzia issue ya nandia uraia. Tuzungumze kwanza, je, ina logic uraia? Hivi anavyozungumza Simba vina logic? Alafu ndo tuhamie kwenye dabi ya tarehe 1. Kweli Simba anaiogopa? Simba angekuwa anaiogopa angejitoa kwenye ligi. Yaani Simba angekuwa anaiogopa hiyo dabi ya tarehe 1, angekuwa ashajitoa kwenye ligi. Si anaiogopa? Sasa kuna haja gani? Ila tujikite zaidi kwanza kwenye logic anavyoviuliza Simba ni vya msingi. Kwa sababu hii ilianza Simba alipohoji. Yaani hutakiwi kuhoji, yaani kama kitu unakiona hakipo sawa sawa, wewe hutakiwi kuhoji, unatakiwa kukaa kimya yani. Simba alihoji, bwana, kwa nini dabi inahamishwa? Kati ilipangwa Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa, mashabiki 60,000, sio vizuri. Pale pako vizuri. Ni kitendo cha kuambia bwana kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Na hata Watanzania wewe kwa mfano bodi ya ligi wana barua pale, bwana tumehamisha kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa sababu kumbuka mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa, unaingiza fedha nyingi sana. Wao bodi ya ligi sio kwamba hawaumii. Ule mchezo kuhamishwa pale, kupelekwa sijui na ndi labda Amaan Complex na kadhalika. Vipi kuhusiana na wao na mapato? Moja kati ya chanzo cha mapato pia cha bodi ya ligi sijui TFF ni mchezo wa Simba na Yanga. Sijui mna vizuri. Unahamishwa unapelekwa Amaan Complex, mashabiki 15,000. Kwa sababu tu eti yani kukomoana. Umeona, ndio maana kwamba kwenye maslahi ya mpira wa miguu Simba na Yanga hivi sasa hawakai pamoja, na ndio maana mimi nakataa utani wa jadi ni wa kinafiki. Hawa washakuwa sasa hivi ni rivals, maadui. Hawapo kwa ajili ya maslahi ya mpira wa miguu wa Tanzania. Huyu akiona anapigania maslahi ya mpira wa miguu wa Tanzania, huyu anajifanya eti anakataa. Sasa wewe unafiki, afu ukipigiwa simu ukiojiwa, bana nyinyi ni maadui na watani. Sisi ni watani wa jadi, ni unafiki. Ni unafiki. Watu waache unafiki. Si unaona vizuri? Kitu ambacho kwangu mimi sikipendi. Kwa hiyo nikwambie tu kweli Ngwale, mimi ninachokiamini Simba haogopi dabi.
Ila alivyohoji vyote vina maana na vina maana kwa sababu ya mustakabali wa mpira wetu. Alivyovihoji vyote vina msingi kwa sababu ya mustakabali ya mpira wetu. Simba ogopi dabi. Simba asiangeiogopa Young Africans ile ambayo ilifika robo finali ya nandi ya CAF Champions League ile ambayo ilitolewa na Mamelodi Sundowns kimazabe mazabe. Siangeiogopa ile. Bora kwa anacheza nayo. Haogope Yanga ya kina Nandi, ya kina Depu na Okelo. Waogope. Hizo ni propaganda chafu ambazo kiuhalisia kwangu mimi naona hata zinaga msingi yoyote yani. Yaani unakuta kabisa mwandishi au mchambuzi anazungumza hicho kitu. Ni aibu. Ni aibu. Kwa nini waogope? Ila sisi ambao sisi ni waandishi wachambuzi tujikite kwenye hoja za msingi zilizoibuliwa na Simba. Zina logic, zina mantiki. Vipi kuhusiana na mustakabali wa mpira wetu? Na sio kuogopa ogopa, unafiki, unafiki, unaogopa nini? Si unaona vizuri? Tujikite humo. Kwa mimi niwapongeze sana viongozi wa Simba Sports Club. Safi sana, umetisha sana viongozi wa Simba kuzibua hizi hoja. Na mimi nitasupport kama ni hoja kali na za msingi, nitasema hawaogopi. Mechi ya tarehe 1 ipo pale pale. Naamini hivyo. Simula vizuri eh? Kama wamesha uwanja wa Amaan Complex kikanuni na wao ndio wameona inafaa, sawa. Simba wataenda kucheza ule mchezo kule. Lakini haiondoi ukweli ya kwamba thamani ya ule mchezo imeshushwa. Simula vizuri? Yaani haiondoi hiyo kitu. Na lazima tujadili kwenye hilo. Na nikashauri kabisa kwamba kwa sababu watu si hawathamini huu mchezo, watu wanataka kuongea siasa. Simba Sports Club mechi ya pili, yes ndio mwenyeji. Uwanja wake wa nyumbani ni Meja General Isamuhyo. Dabi. Kwa sababu ule uwanja wa Meja General Isamuhyo una vigezo vyote vya kuchezewa ligi kuu. Simula vizuri eh? Dabi ya pili mnyama Simba Sports Club aipeleke Meja General Isamuhyo. Ngoma ipigwe pale Isamuhyo. Kwa sababu tunajadili vitu vya maana, watu wanaleta propaganda za kijinga. Hicho watu wanaogopa. Wanaogopa wakati sisi tunapigania mchezo wetu mkubwa wa Tanzania. Dabi de la Kariakoo. Huku Young Africans, huku Simba Sports Club. Timu zote hizi bora watu ndio wanatutangazia kwanza nchi yetu, wanatutangazia ligi yetu. Hapa Afrika Mashariki na Kati hakuna sasa hivi dabi kama hiyo. Kusini mwa Afrika yenyewe Soweto dabi, kuna eneo tunaenda tunaifunika. Tunapigania icheze kwenye uwanja mkubwa, mashabiki wengi, watu waone, watu kutoka Geita, Kigoma, wapi wapi, waje waione. Eti mtu anakuambia eti hizo ni propaganda za Simba kuogopa dabi ya tarehe 1. Mtu anakaa kwenye media anazungumza kichwa namna hii, anakaa tu kwa sababu ana followers wengi Instagram, anaandika kichwa namna hiyo, kitu ambacho mimi siwezi kukubaliana nacho miaka 200. Mimi ambacho ninachosema sasa, kwa sababu kuongea hivyo Simba sinaonekana labda anaogopa. Si maana yake? Si kanuni. Kinachopigania hapa si kanuni. Kanuni inaruhusu Simba Sports Club kuchagua uwanja wote anaotaka. Na bodi ya ligi na TFF ni wasikivu, wanawasikia vizuri tu. Mechi ya dabi ya pili ipigwe Meja General Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club. Jana mimi nimeandika na nimepost, watu wanasema kweli ipigwe. Yaani ukitaka kujua kwamba kuna eneo sisi tuna shida sisi wa Tanzania na Afrika, na uone kwamba Simba na Yanga ilipofika imefika sasa, sio utani wa jadi, ni uadui. Watu wanasema ni kweli. Kuna watu wengine wanasema sawa tu kwa sababu sawa tu, watu wa Yanga wanasema sawa tu. Yaani watu wa Yanga wanasupport mechi ya pili ipigwe Isamuhyo. Hao kweli wanaithamini kweli, wanaithamini kweli ligi yetu. Wanaithamini kweli dabi. Tukiongea sisi tunaonekana wabaya. Eti ukiongea huu kweli mchungu ambao wao unawauma, eti wanakuona eti mbaya. Kaka mimi nimekubali, nimejivisha mabomu. Wanione mbaya, sijali wala nini.
Sawa sawa.
Huo ndo uhalisia kaka.
Kabwe, tumezungumza mengi sana. Tuhamie kwa upande wa pili. Bila shaka umemshuhudia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba lakini pia Young Africans, Haji Sunday Manara. Amezungumza, lakini nimeona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamemvaa kweli kweli kwa hasira. Tunataka tuzungumze hapa. Alichokizungumza Haji Manara kina uhalisia?
Yes. Yes.
Haji Manara amezungumza ukweli ambao tunaozungumza sisi na ndio maana watu wanaturukia. Yaani Haji, kuna Haji ambaye akikaa pale Yanga au Simba, Haji Manara sasa ambaye hayupo neutral.
Ambaye hayuko upande mmoja uko ambaye yuko neutral.
Sasa ambaye hayupo neutral akikaa Simba au Yanga akianza kuisifia Yanga, Yanga ndo klabu namba 1.
Aha.
Yanga, hata Yanga wafanye kosa yeye anatetea. Yanga wafanye nini yeye anatetea. Simba wafanye nini yeye anatetea. Yanga wafanye nini anatetea. Huyo Haji huwa anapendwa sana na mashabiki.
Anapenda.
Vibaya mno, wanamfurahia vibaya mno kwa sababu watu ndio wanapenda huo uchawa chawa. Yaani kila kitu kusifia sifia. Huyo Haji Manara wanamkubali vibaya mno. Ila Haji huyu ambaye unamchukia kakaa neutral, kaamua kusema ukweli yeye. Ndio uone sasa kazi tunakutana nayo watu ambao tumeamua kukaa neutral. Uone. Yaani Haji aone hiyo chungu. Kwa sababu sometimes hata pia hawa wasemaji nao wakiwaga kwenye hizi klabu huwa na wenyewe wanaingia kwenye mkumbo wa mashabiki kuwasema mpaka wachambuzi, mpaka wanagomana nao. Simuona issue ya kina Priva, kina Farhani na nini. Ila yule Priva leo akitoka akija akiwa tena mchambuzi na yeye anakuwa kama sisi, na yeye anakuwa neutral kama labda mtu fulani, na yeye anaanza kusemwa sasa, na yeye anaanza kufanya nini? Kusemwa. Kwa hiyo Haji Manara ni muhanga wa kuwa neutral, kutokuchagua upande wowote, sio Simba, sio Yanga, na kaamua kusema ukweli. Sasa Watanzania wengi hasa mashabiki wa mpira wa Bongo, mashabiki oya oya ambao hawapendi ukweli, bila vizuri, ukiongea kitu cha ukweli kaka, wanakuvamia. Kwa hiyo Haji Manara kwanza anahukumiwa na vitu hivi viwili. Mashabiki wa Yanga hawajawahi kuamini kwamba Haji Manara ni Young Africans. Hilo la kwanza. Wanaamini ni Simba. Licha ya yeye mwenyewe kutoa mpaka kadi kusema kwamba ni mwanachama wa Yanga na kadhalika, lakini ukweli unabaki kwamba Haji Manara ni shabiki wa Simba. Sibula vizuri. Lakini kutokana na uweledi wake wa kazi yake, alienda kufanya kazi Yanga na akafanya kwa ustadi mkubwa. Namba mbili, Haji Manara kazungumza ukweli mchungu ambao watu wengi hawapendi kufanya nini? Kuusikia.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ni ukweli. Ni ukweli kwa sababu Haji kakaa kwenye hivi vilabu. Haji anavijua vizuri sana hivi vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Mimi siwezi kumpinga Haji kwenye eneo la kuvijua hivi vilabu, kwenye eneo la kujua siasa za hivi vilabu na matatizo ya hivi vilabu au mazuri yake. Akaka ukimpinga Haji Manara basi utakuwa una shida. Anawajua viongozi wa mpira wa Tanzania, amekaa nao. Haji amekulia kwenye hivi vilabu kwa miaka yote, anajua na kaisha kuwa kiongozi. Hasa wewe unampingaje? Tuongee ukweli, wewe unampingaje?
Ngumu sana.
Kwa amesimama kama mchambuzi. Amesimama kama mchambuzi. Akazungumza ukweli kwamba Yanga kitendo cha kusajili wachezaji miezi 6 wanaacha na nini kimewafanya wayumbe. Unaona kabisa kuna eneo wanayumba. Sio vizuri eh?
Sasa.
Na akazungumza na baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sisi hapa mara kadhaa. Kwa mwisho wa siku vile vitu amevizungumza kwa upande wa Yanga na Simba. Ila sasa upande wa Yanga wanaonekana kuumia sana, wanahisi Haji Manara karudi kwenye ule usimba wake. Lakini Haji Manara pale alikuwa amesimama neutral, ndio maana alizungumza kwa upande wa Simba na alizungumza kwa upande wa Yanga. Ila mashabiki wa Yanga always, kama umefuatilia, wao wanatakaga wewe unazungumza unasifia tu. Wewe ni mtu wa kusifia tu. Kaka, hamna mpira wa hivyo baadhi, lakini sio mashabiki wote wa Yanga, baadhi. Sio vizuri. Hakuna mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo Haji Manara ni muhanga wa hiyo issue. Kwa hiyo likimkuta, nafikiri anaweza akapata hilo funzo. Akapata hilo funzo ya kwamba hayo ndio maisha ambayo tunakutana nayo. Watu ambao tumeamua kusimama neutral bila upande wowote. Na pia hilo ni funzo pia hata kwa hawa wasemaji, maafisa habari wa klabu hawa ambao wao huwa hawaongei ukweli. Wachambuzi wakiongea ukweli na kadhalika wamekuwa wakiwavamia. Na najiulizaga kwenye mazingira kama hayo, walitoka kwenye tasnia hii ya uchambuzi wengine. Wakirudi kama wachambuzi watazungumza nini? Si wataonekana ni wanafiki? Si bora vizuri?
Kwa hiyo Haji Manara analipa gharama ya kile ambacho alichokifanya huko nyuma. Hapa analipa gharama. Ndio maana unaona mashabiki wa Yanga wameripuka. Ila angeisifia pale Yanga wala usingeona wamefanya nini? Wameripuka. Huo ndio uhalisia kaka.
Shukrani sana kaka.
Asante sana kaka.